Kwa hiyo ni kombe lenye hadhi.
Na mnaliheshimu.
Tuna makombe mawili, wao wana nini?
Hawana.
Wao lipo.
Halipo.
Wanasema oh, sisi ndo mabingwa wakati tuko kwenye vita. Kwenye vita muda wote tu. Kitu kinaweza kukakuchenchia ukalimwa risasi ya kichwa chali.
Wanasema sasa hivi waangalia makombe mawili ya ligi kuu na FA. Ambao nyie kwenye FA hampo huko, kwa hiyo hamwezi kushindana nao.
Wakina nani? Sisi tushatolewa. Hatuna shida, tushatoka.
Hamjali.
Hatujali, tushatoka fresh. Tumetolewa klabu bingwa, sembuse kombe lile.
Yeah. Kombe la FA
Tumetolewa sawa, tumetolewa.
Hamjali.
Hatujali wala nini, tumeshachukua kombe letu, tunajulikana bara na pwani.
Kila la heri bwana, safari njema. Mungu ajalie mfike salama.
Una maswali mengine?
Hata msha wenyewe wenye uwanja wao, wenye uwanja.
Swali la Mangungu haujauliza?
Kwani Mangungu ana shida gani?
Mangungu. Sina sikia watu wanamuimba Mangungu, Mangungu.
Mimi na mwenyekiti ana tatizo. Najua jana wakati anatoka Zanzibar tulizungumza naye akatuambia mambo yako vizuri, wanaosusa acheni wasuse. Mimi naamini wale tuliokuwa pamoja tuko pamoja, ambao ndio nyie sasa.
Ambao ndio sisi.
Kwani nyie hampo pamoja na mwenyekiti?
Kumbe Mangungu mwenyewe kashajibu.
Amesema.
Au labda una za ndani wewe tu.
Za Mangungu? Sina. Za Mangungu. Mangungu kasema hatoki pale.
We.
Hatoki, yeah. Hata mwende na magreda.
Hao ndio kile.
Hatoki.
Sasa kwani sisi timu ya wanachama ile wanachagua?
Ndo kachaguliwa. Mimi sijakuwepo kwenye kupiga kura.
Haukuwepo? Maana kura yako haipo pale.
Haipo. Haipo ya Mangungu kwangu haipo.
Pole sana.
Sijapiga.
Pole sana.
Wewe sio mwanachama wa Simba.
Basi wewe hutaki kulalamika.
Ni mwanachama sijaenda tu kupiga kura.
Basi hutaki kulalamika. Kwa sababu inawezekana kura yako ndio imechangia.
Ndio maana kufanyaje?
Kama haya mateso yanatokana na kura, basi na ya kwako imechangia.
Wao unataka kunichota ubaya kwa Mangungu, unataka kunichota ubaya. Lakini kikubwa nafikiri kuna vitu vya msingi sana vya kuongelea.
Si hujapiga kura?
Achana habari ya Mangungu. Mangungu yuko pale na kasema hatoki, labda muue.
Umeniambia lakini sijauliza, ulikuwa unataka kunichonganisha?
Kasema hatoki labda muue Mangungu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu sana vya msingi vya kuongelea. Tumeulizia swala la kocha, ni swala zuri tumelijibu.
Amekuja pale Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda, boli tembe.
Boli tembee. Nafikiri tunaelekea mwisho wa msimu. Simba Sports imebakisha takriban mechi 9. Tumepoteza ubingwa ambao tulikuwa nafikiri pointi ni 7.
Cheza vipi? Si bado pointi zipo sawa, pointi 7 hivi.
Pointi ni 7. Yes. Tupo kwenye mapambano ya ubingwa. Lakini ilhali wanasimba wengi wamekata tamaa. Lakini huu ni mpira. Lakini cha msingi ni kwamba bado tunahitaji maboresho makubwa sana kwenye timu yetu.
Kwenye usajili sasa hiyo.
Sana. Kama tunaitaka kufikia malengo ya timu yetu. Kikubwa zaidi tufanye usajili, sio usajili tu, usajili wa maana. Mimi naamini hawa viongozi wakiamua kufanya kweli wanaweza. Waachane na hizi siasa za mpira. Yaani weka siasa pembeni, ingieni front.
Front ndo mbele, front Ingieni
Umepatia? Mbele. Au forward, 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 mbele.
forward ni mbele, lakini sasa huko mbele hiyo mbele ya msamiati wa kimichezo sana hiyo.
Sasa mimi sinaongelea michezo hapa kaka.
Haya twende.
Waingie front. Nimepatia. Umenielewa? Watafute watu wa maana. Simba inataka kufikia malengo makubwa. Umeelewa? Mpaka sasa hivi tukiangalia sajili ambazo zimefanywa na timu yetu, tumesajili wachezaji wengi, lakini wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi ni wachezaji wachache. Kitu ambayo kiuhalisia tunasema uongozi umefeli kwenye usajili. Na wanasema usajili ni kamari. Huwezi kucheza kamari misimu mitatu. Umeelewa?
Mafeli kweli.
Na ili uwe mzuri lazima ukubali kukosolewa. Wametukosea. Na vizuri na uzuri ni kwamba wanayasikia malalamiko yetu, wanasikia maoni yetu.
Mpaka tajiri anasikia.
Na hapo kwa ni tajiri, tajiri unashindwa nini? Mo tajiri wa tano bwana.
Anashindwa nini sasa?
Tajiri wa tano Afrika, tajiri kijana.
Kwa nini sasa?
Sio umeelewa? Mo mimi naamini Mo akiamua atoe, yani akiamua aseme namwaga fedha kwa usajili, Simba inaweza kumchukua mchezaji yoyote. Tuachane kwanza na huu usajili wa Instagram, hatutaki. Tunataka usajili, tia pesa watu waje. Na Mo mbona anaweza?
Leta vitu.
Mo anashindwa na muuza magodoro. Yaani kweli Mohamed Dewji ushindwe na muuza magodoro kweli?
Magodoro anafurahisha wapinzani.
Anafurahisha nani sasa? Usiongelee hapa, tunaongelea sasa hivi. Umeelewa vizuri?
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hapa tunachokiangalia Mohamed akiamua kutia pesa, hawezi kushindwa na muuza magodoro. Mo tia hela, timu isajili, tia fedha. Umeelewa?
Okay.
Tia fedha, mambo yaende barabara. Sisi tunataka kufly msimu ujao.
Basi
Maana msimu huu ni kama tumekataana hivi, tuna mafungu mafungu.
hamuelewani wenyewe.
King, swali la
Hatuelewani kaka.
Poleni sana.
mwisho, wewe unaamini ya kwamba Simba kutokusajili wachezaji ni kutokana au wachezaji wazuri ni kutokana na hela ama scouting wenu hafanyi kazi ambayo ile mashabiki wa Simba mnaitaka?
Yaani sijui nikwambie, sisi tutazunguka kote. Huyo scouting ameletwa na viongozi, analipa mshahara na hao viongozi.
Scouting.
Scouting huyo huyo ameletwa na hao viongozi na anasajiliwa anatumwa na viongozi. Viongozi wanamlipa hela. Umeelewa? Kama scouting anatuletea watu wa ajabu ajabu, scouting weka pa pembeni. Sisi tunataka twende mbele tu, wachezaji wa maana. Mimi nataka Simba isajili mwakani mimi niolewe bwana.
Bye, shukrani sana bwana. Wewe tuapisha fanya mazoezi.
Asante bwana.